Takriban miaka 75, wengine wanasema takriban miaka 100 toka wakaribishwe hawa Mayahudi katika viwanja kama hivi ama katika ardhi kama hini. Leo wao ndio wenye ardhi kubwa zaidi, wao leo ndio wenye haki zaidi, wao leo ndio wenye kucontrol maji yaingie, chakula kiingie, umeme uingie, masipitali yawe na madawa. Leo Waislamu wanadhalilika kwa sababu kuna watu wanaitakidi ya kwamba ile ardhi ni yao na ile ambayo kwamba iko Falastini ni haki yao na chochote ambacho kwamba kiko ndani ya Falastini ni chao. Ndipo leo wao wakawa wameinuka, wanamuua yoyote na chochote, hawajali mkubwa, hawajali mdogo, hawajali mama, hawajali mtoto, wao wanaua watu wote. Na hawa Mayahudi mambo kama haya hawakuyaanza leo, wala hawakuyaanza miaka 100 iliyopita, wala hawakuyaanza miaka 1000 iliyopita, bali mambo haya walianza zamani. Ikiwa wamewafanyia mitumi wa Mwenyezi Mungu, itakuwa sisi. Ikiwa uadui wamewafanyia mitume wa Mwenyezi Mungu, itakuwa sisi wafuasi wa mitume. Kwa hivyo hawa Mayahudi ni watu ambao kwamba wanaishi kwa mipango, wanaishi kwa vitimbi, wanaishi na kuhadaa, wanaishi na uongo, wanaishi na kuharibu, ndipo wao waweze kusurvive. Ikiwa hawatokuwa waharibifu, ikiwa hawatokuwa waongo, ikiwa hawatokuwa wauaji, hawatobaki duniani. Kwa sababu ya uadui wao na uharibifu wao, leo wao wana sehemu kubwa katika influence ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, latajidanna ashadda an-nasi adawatan, wallahi mutawapata watu ambao kwamba wana uadui mkali zaidi, lilladhina amanu, kwa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu, alyahuda walladhina ashraku, ni Mayahudi na wale ambao kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba katika watu ama viumbe ambao kwamba wana uadui na wana chuki juu ya Waislamu ni hawa Mayahudi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliconfirm jambo kama hile kwa sababu ametia taukidi katika maneno haya, latajidanna, wallahi utawapata, ashadda nnasi adawatan, watu ambao kwamba wana uadui mkali zaidi, lilladhina amanu, kwa wale walomwamini Mwenyezi Mungu, alyahud, ni hawa Mayahudi, walladhina ashraku, na wale ambao kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu. Na uadui tunauona leo, na uadui kama hunu walifanyiwa mitume ambao kwamba walotangulia, kuonesha ya kwamba ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.